Moja ya taarifa ambayo inasambaa zaidi kwenye peji za mitandao ya udaku kuanzia nchi ya Kenya mpaka Tanzania hapa ni kipande hiki cha video ambacho nimekuwekea hapa kikionyesha gari za polisi, lakini pia wakiwepo na baadhi ya watu ambao inaonekana kama ni waandishi wa habari, lakini pia na baadhi ya gari zingine ambazo zilikuwa zinatoka nje na gari ambazo zimepaki pembeni. Sasa ni kwa nini zipo hapa? Hapa ni nyumbani kwa Willy Paul, msanii kutoka Kenya, na kinachoonekana ama ambacho kimesemwa ni kwamba Willy Paul amekamatwa na polisi nyumbani kwake. Lakini pia kabla ya tukio hili kufanyika ama Willy Paul kukubali kuondoka na polisi hawa, kupitia peji yake ya Instagram ya Insta Story aliweza kuandika kwamba nimeambiwa kuna maafisa wa polisi nje ya nyumba yangu, Siotan Village. Siotan Village ni maeneo ambayo anaishi. Kama Tanzania hapa tukisema mtu anaishi Mbezi, Bagamoyo hivyo. Sasa akasema wakisubiri kunikamata, wakisema nilimgonga mtu na kukimbia, wanataka kuniua. Kitu kama hicho kilitokea mwaka jana, kama kitu kitatokea kwangu mjue ni watu wamevaa sare za polisi na wako nje ya nyumba yangu sasa hivi. Hiyo ndiyo caption ambayo aliandika kupitia ukurasa wake wa Insta Story kabla hajakubaliana ama hajaingia katika gari za maafande hawa kuelekea katika sehemu husika ambayo mpaka sasa hivi bado haijajulikana kapelekwa wapi. Sasa kama ulikuwa umetizama kipande hiki cha video na ulikuwa bado unajiuliza maswali, ni Willy Paul ambaye amekamatwa, na Willy Paul anasema inasemekana cha sababu ya Willy Paul kukamatwa alimgonga mtu na gari na kutoroka eneo la tukio. Sasa baada ya kutoroka eneo la tukio, polisi wakafanya utafiti wakapajua wapi alipo Willy Paul, kwa maana nyumbani kwake, na wakaamua kufika nyumbani kwa Willy Paul. Sasa baada ya kufika nyumbani kwa Willy Paul, Willy Paul kupewa taarifa, akaona bora aanze kutoa taarifa kwa umma ama kwa mashabiki zake kuhusiana na tukio hili, kutokana na baadhi ya matukio ambayo kama ambavyo amesema mwaka jana ilitokea tu kujua mtu kaenda wapi, akaamua kutoa address mapema kwamba kama tukio litamtokea lolote lile, sababu ama yeye yuko wapi, ni watu ambao wamevalia sare za polisi na gari aina ya polisi, gari ya kutoka polisi iliyomchukua na kuondoka naye. Sasa hiyo ndio taarifa ambayo iko imesambaa sana katika mitandao ya kijamii hususan Kenya huko, lakini pia Tanzania hapa ya Willy Paul kukamatwa. Voice of Siraji imekupa simulizi hii, graphics ama picha amekupa Tony Graphics. Salia Bongo Digital kwa update zaidi.